Mume wangu, kwa hali uliokuwa nayo jana ni hatari sana.
Ni kweli mke wangu, maana ile ilikuwa kombora, Ilikuwa kombora la maana sana, na yule lengo lake nia na mazumuni aniue na anitoe kabisa katika ramani ya dunia hii. Oh.
Hilo kombora lilitoka wapi kwani?
Si yule kijana maana umjui.
Pole sana baba.
Pole ya nini? Unafiki tu. Yote yanasababishwa na wewe. Kila ukikatazwa kitu unang'ang'ania tu kama ruba. Unang'ang'ania tu. Baraka ya kijigiji tu, jigijigi tu. Pumbavu wewe.
Mume wangu, hawa watoto wanapendana. Kwa nini haya mambo tusiyamalize?
Unayamalizaje? Yule mtu sio mtu mzuri, ni mtu hatari sana. Yaani katika vipimo vyangu tu nimeviona kwa haraka haraka. Anataka kumuoa Mima. Siku mbili tatu anaoa yule mtu. Anapokuja kwa spidi.
Baba, ina maana mima yangu ndo anaolewa?
Kwani kuna mima ngapi hapo? Ona mima yako yule. Mbavu.
Wanasemaga mapenzi yenye juu kitanzi chini moto.
Ujinga hapa.
Lakini baba, mimi naomba nikuie radhi. Nisamee, najua yote haya mimi ndo chanzo. Ila yule binti mimi ana mimba yangu, ana kiumbe changu baba.
Ni kweli unachokisema. Damu nzito kuliko maji. Ila kwa kuwa kimya kingi kina mshindo. Subiri.
Mimi naomba unisaidie baba.
Oh, mama. Najisikia baridi hapa. Afu unajua hatari. Ilikuwa ni pigo, pigo. Oh.
Bwana, mimi nimekuja.
Ndio.
Kijana ameniagiza.
Ndio.
Maagizo yake ni yale pale tulipoishia ndio tunapoanzia.
Sawa sawa kabisa.
Bila shaka amenipa mzigo wa mahali. Mahali yake ni. Na himu kamaliza kila kitu.
Ndio, ndio.
Mambo yote yameisha umo. Yaani hapa kilichobaki ni wewe kijana na familia kutengeneza jambo. Hiyo tarehe tusherehekee.
Bwana, mimi nashukuru. Nashukuru mzigo nimeupata na ndio kijana huyu. Jambo likalitaka.
Huyu kijana mtakaji sio muuni huyu. Yani katika vijana ambao wamenipeleka sehemu na aibu sikupata kijana huyu.
Basi sawa bwana.
Kila kizingiti kilichokuwa kinampitia kwake kakivuka kakivuka kakivuka, mwisho wa siku mzigo huu.
Sawa sawa.
Kwa hapa cha msingi labda tu tunachodaiwa kitu kimoja. Lile bon Habari hiyo.
ng'ombe huyo. Sawa na hala haina shida.
Ndio, ndio.
Mimi nimekuelewa. Kifupi kwangu limeisha. Kwangu mimi nimeisha. Na wasubiri nyinyi.
Ani usi hapa kilichobaki hapa ng'ombe tu katika hali yake yule bwana.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo kijana.
Sijambo.
Karibu.
Asante. Niko ndani mama.
Haya. Kijana wangu.
Bwana, na mchanga hiyo.
Sasa ndo kama tulivyozungumza. Mimi jambo limeshakuisha kwangu mimi.
Sawa sawa.
Mimi nawasubiri nyinyi ndio tarehe mje.
Bila shaka Bila shaka na mimi nakutegemea na familia.
swala la ndoa. Sawa.
Utayamaliza vizuri.
Baba, samahani nakuomba mara moja.
Kuna nini tena wewe bwana?
Samahani mara moja.
Msikilize, msikilize.
Vijana.
Ndio nakwambia damu changa hizo. Hata sisi wakati wetu tulikuwa tunasumbua hivyo hivyo.
Vipi?
Baba, wakati nielekea ndani, mimi sijamkuta.
Mima hayupo?
Mima hayupo. Sasa sijajua kama kuna sehemu umemwagiza labda. Na kibaya zaidi hata begi lake ndani halipo.
Wewe. Sasa mshika tutamwambia nini huyu mshenga? Mtoto ana matatizo gani lakini? Hebu tuende ndani.
Kwa habari hapo.
Sasa
Naam.
huyu kijana mwana kaniita hapa mwanangu huyu.
Ndio.
Maana mimi ndo namtegemea kila kitu huyu.
Oh, kijana wako. Ndio midume hiyo, midume.
Sasa wakati anaingia ndani dada yake hakumkuta humo ndani.
Askari wa nyumbani. Huyo bi harusi.
Bi harusi.
Mtarajiwa.
Yeah.
Huyo hajaenda mbali, kenda na nini tu. Kuchota chota maji labda nini na nini, kitu kidogo tu.
Kitu ambacho kinachonichanganya zaidi, ananiambia kwamba kaondoka na begi.
Naam. Eh?
Begi lake ndani ule halipo.
Hiyo sasa. Hiyo sasa kubwa kuliko zote.
Sasa hii isituumize kichwa.
Naam.
Sasa tufanye kitu kimoja ndugu yangu.
Naam.
Kuhusu huu mzigo. Nafikiri mzigo kwanza ungeondoka nao.
Labda atakuwa ametoka kidogo tu.
Wewe kaa nao.
Naam.
Wewe kaa nao. Mimi nitalifanyia ile kazi.
Sasa huu mzigo Mzee Zumboko bwana. Nikakaolewa mimi nikampe yule kijana
Hiyo sasa utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe.
Weza hii.
Mimi bwana nitakutafuta na nitakupiga simu. Kwa sababu mwenyewe na vijana wangu na kijana wangu mmoja anaitwa Lama Matola, nikimwambia hilo swala tu. Hilo
Nafikiri ndo ananipa hela sasa hivi. Mungu kafanya yake. Miela hii. Ama kweli Rais mstaafu Mzee Jakaya alisema akili za kuambiwa changanya na zako. Sasa na mimi mzigo wa kupewa unachanganya na akili yako, maisha yanaendelea. Asante Mungu.
Natumaini umeona adhabu ya mtu ambaye anashindwa kutoa sadaka jinsi anavyopatiwa.
Ndiyo mkuu, na nakuahidi kuwa mtiifu kabisa kwenye chama.
Wengi huwa wanasema kama wewe, lakini muda ukifika huwa wanashindwa.
Hapana mkuu, hawa hawana malengo na wanatamani kuishi maisha ya kawaida tu.
Unajua, Tarishi alikuwa na ujasiri kama wa kwako, lakini tulimpatia mtihani mdogo sana wa kumwoa binti fulani, kisha tukamwambia mtoe sadaka. Cha ajabu, roho yake ya huruma ndio ilisababisha akashindwa.
Kivipi mkuu?
Ilifika muda wa kutoa sadaka kwake, lakini alishindwa. Tukaamua kumtafutia sababu ya kifo chake kupitia ajali ya gari. Sasa hii ikawe funzo kwako.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafuata kama chama kinavyohitaji.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Sasa anayefuata kwa ajili ya kutoa sadaka ni wewe.
Sawa mkuu, chama kinataka nimtoe nani?
Usiwe na haraka, utaratibu wote utaupata kupitia chama. Mimi nimefanya kukudokeza tu.
Bwana mjumbe.
Naam.
Maana muda unazidi kwenda, huyu bwana atakuja kweli?
Kuja na kuja, tunaheshimiana sana bwana yule.
Mume wangu na wasiwasi sana.
Wasiwasi ndio akili mke wangu. Si unajua tumetumia muda mwingi sana kukaa.
Atafika.
Hatajwi.
Mtu mweusi anatajwa.
Wanakuja.
Mjumbe, hiki nini hiki? Karibu shehe, tuje tuzungumze, ukae chini kwanza. Mbona wima? Mjumbe. Naam. Mimi sina nafasi kwenye kikao hichi hata siku moja. Tukae tuzungumze kwanza. Haya matofauti yenu yote mimi nayajua.
Bwana Zomboko.
Naam.
Nimekuita kutokana na malalamiko yenu nimeyasikia siku nyingi sana. Kwa hiyo kukuita kwangu ili tukae tuyazungumze. Ule utofauti wenu tangu enzi ya wazazi wenu yale yaishe.
Mjumbe.
Naam.
Yaani unafahamu fika kabisa kama mimi mwanangu amepotea tena kwenye mazingira ya utatanishi. Mpaka sasa hivi mimi sijamuona mwanangu alipo yuko wapi. Leo hii wewe unaniambia kwamba eti kuna kikao nizungumze na huyu kweli?
Sawa, na ndio maana nikakuita tukae tuzungumze kutokana na utofauti wenu. Huyo mtoto wako atapatikana.
Mjumbe, moyo wangu mimi unaniuma sana juu hapo ulipo. Na umekosa amani kutokana na mwanangu mimi sijamuona mpaka leo. Wiki sasa hivi naondoka. Sijui mwanangu mimi yuko wapi.
Kwanza tunaanzaje kupatana na mtu namna mwangalia anavyonyali?
Nimekunyali saa ngapi?
Usiongee kitu mke wangu. Chonde. Chonde. Funika kombe.
Mjumbe usifanye hivyo bwana.
Ndio maana nikawaita ili mgogoro huu uishe, muishi kama zamani. Hebu njooni.
Wanasemaga mapenzi njia yenye juu kitanzi chini moto. Yani mapenzi yana tabia ya kugeuka moto kwenye pepo. Sina ubaya nawe.
Shikamoo.
Tuchukiani ila penye mapenzi.
Mjumbe.
Naam.
Kumbe unalifahamu muda sana.
Nalifahamu kutokana na malalamiko niliyoletewa. Na ndio maana nikakuita ili tuyaweke sawa.
Fizo. Unatachembea huruma mwanangu. Hata huruma mwanangu una.
Fizo.
Labda tuniseme kitu kimoja bwana Zunduko. Mimi ndio nimekuja hapa nikazungumza na mjumbe ili kupelekea haya katika jamii yetu, changamoto zetu zinazopitia ili yaishe. Ila kama hili nalo nikosa nimelifanya, basi naomba nisamehe mie bure. Bila senta. Samehe bure.
Anyway, hebu niambie, unataka kulizungumza kwa ukubwa upi hili jambo?
Ndio maana nikakuita ili tuweze kuweka sawa. Kama watoto wamependana, waache waoane.
Lakini mjumbe,
Naam.
unajua mwanangu mimi nilimwambia tangu awali, lakini hakutaka kufuata kabisa misingi yangu.
Naam.
Yeye akaamua kufuata misingi yake mwenyewe anayejua yeye mwenyewe. Lakini madamu mshapendana, basi sawa, mimi sina jinsi. Wacha waoane.
Na isitoshe, chumvi ukizidisha kwenye mboga hailiki. Mimi naomba msameheane, mpeane mikono.
Sawa bwana, mimi nimekuelewa.
Kama umenielewa, peaneni mkono.
Wanasemaga mapenzi njia yenye juu kitanzi chini moto, yani mapenzi yana tabia ya kugeuka moto kwenye pepo.
Wapeni mikono ya wazazi wenu.
Sina ubaya nawe wala tuchukiani, ila penye mapenzi mpenzi hapakosagi misukosuko. Ila haijalishi maana penye nia pana njia, atuangazie mwanga Mungu usiku wa manane liwake jua. Mimi niwe nawe itakuwa wazazi wako hawataki kuona mimi itakuwa ona ona hali zetu hazifanani itakuwa wazazi wako hawataki kuona mimi ona ona hali yangu mwenzangu na mimi. Wanasemaga mapenzi njia yenye juu kitanzi chini moto, yani mapenzi yana tabia ya kugeuka moto kwenye pepo. Sina ubaya nawe wala tuchukiani, ila penye mapenzi mpenzi hapakosagi misukosuko. Ila haijalishi maana penye nia pana njia, atuangazie mwanga Mungu usiku wa manane liwake jua.